Nisikilize vizuri. Wamepitisha sheria juzi, sheria ya wenza wa viongozi wakuu. Rais mshahara wake ni milioni 78 kwa mwezi, sio? Milioni 78 kwa mwezi. Bombo hakuna dawa. 78 kwa mwezi. Nyie hapa mnachangishwa hela za mwenge, sio? Lakini Rais Samia ana mume, sio? Na waliyestaafu Kikwete ana mke ambaye sasa hivi ni mbunge, sio? Marehemu Mkapa ana mke Mama Ana. Mwinyi marehemu ameacha akina Mama Siti. Mwalimu Nyerere amemwacha Mama Maria. Wamepitisha sheria inasema hivi: mwenza wa kiongozi mkuu kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge, sio? Wale wake zao au waume zao, nao walipwe mshahara 40% ya mshahara wa waume zao mpaka maisha yao. Unajua 40% ya milioni 78 ni shilingi ngapi? Zaidi ya milioni 30 alipe kila mwezi. Sababu yake nini? Eti anamtunza kiongozi mkuu. Kiongozi mkuu huyu mwenyewe magari yote ni ya serikali, nyumba ni ya serikali, matibabu ni ya serikali, simu ni ya serikali, vocha ni ya serikali, kila kitu ni cha serikali, maisha yake yote. Halafu na mkewe au mmewe naye alipe. Anamtunza saa ngapi? Wafanyakazi ni wa serikali, madaktari ni wa serikali, walinzi ni wa serikali, yeye anamtunza saa ngapi? Hivi unadhani mke wa rais anasonga ugali wa rais? Hasongi ugali wa rais. Wewe rais aende dukani kufanya shopping ya unga, serikali inamnunulia. Sasa hawa wanalipwa kwa sababu gani? Hela zinaishia huko. Na wanasema rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika anapostaafu akilipwa mafao yake na mwenza wake analipwa 40% ya mafao yake. Mko hapa? Nyie mko hapa? Wafanyabiashara, mitaji yenu inakufa kwa sababu ya mashine ya EFD. Mashine ya EFD ukienda China inauzwa 40,000 kama simu dukani. Ikiletwa hapa inaletwa na mtu mmoja anauza 400,000 mpaka 800,000. Unatakiwa ubadilishe kila mwaka, mtaji unaishia hapo. Yaani wewe unafanya biashara, mtaji wako 500,000, mashine 800,000. Lakini mashine hiyo umeme ni wa mgao. Mashine ile ili itoe risiti inatakiwa kuwa na chaji, kweli si kweli? Lakini umeme haupo, haina chaji. Anakuja mtu akinunua kitu cha shilingi 10,000, usipompa risiti, akikamatwa hapa nje, akirudishwa hapo, faini ni milioni ngapi? Milioni 3. Mitaji inakufa, mitaji inakufa. Chadema tumesema tukiwa madarakani, mashine hizi zitafungwa maeneo haya, bandarini ambako mizigo inaingilia na kiwandani ambako bidhaa zinatengenezwa. Wafanyabiashara wa namna yoyote dukani au wapi walipe kodi moja, kodi ya leseni yake kwa mwaka mzima. Tunataka wafanyabiashara wapate faida ili waweze kupanua biashara zao, ili watoe ajira, maana serikali imeshindwa kutoa ajira. Wafanyabiashara watoe ajira. Biashara haifanyiki, kilimo hakifanyiki, ardhi inanyang'anywa, nyie mnachangishwa, kila mtu amekuwa Nchi hii kwa utawala wa CCM. Huu msiba ni lazima tuuzike ili tuondokane nao hawa watu, sio? Tuuzike huu msiba wa CCM, na ni msiba watu wote. Walimu wanajua msiba ulivyo, polisi wanajua msiba ulivyo, hawana jukwaa la kusema, lakini wanajua huu ni msiba, lazima tuuzike.